Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji na mdau wa Nyavuni TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Udukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kunako siku hii leo, gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, na habari hii inasema fundi kasema chama limetimia. Fundi kasema chama liweza kutimia, asema Simba Sport Club itampigia mtu mwingine, amtaja Onana Jose Luis katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanaspoti, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linadokeza mfumo ambao kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ya Simba atautumia, akitumia formation ya 4-2-31, huku kocha akiwa ni kocha Robertinho Vieira. Nyota 10 wapya walioweza kutambulisha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wamo katika kikosi cha kwanza, huku akiba nayo yatajwa hapa. Na tukianza na upande wa golikipa yupo Jefferson ambaye ameweza kutambulishwa hapo jana, lakini pia katika upande wa ulinzi Shomari Kapombe mlinzi wa kushoto na Mzimbo Jeyara pamoja na walinzi wa kati Henock Inonga pamoja na Malone, huku Clatous Chota Chama yupo Ngoma, Aubin Kramo pamoja na Onana, pasipo kumsahau Luis Jose Miquissone na Kurembero na mkuta Jean Baleke. Nicho kikosi ambacho kimeweza kupangwa hapa na gazeti hili la Mwanaspoti kutoka siku hii ya leo. Na katika wachezaji wa akiba nazungumzia substitution, namwona hapa Aishi Salmanula Duchu, Mzamiru Yasini, Kibu Dennis, Moses Phiri, Sadio Kanute Olimande, Boko pamoja na Sadio Kanute. Ndicho kikosi ambacho gazeti hili la Mwanaspoti limejaribu kuweza kukipanga kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Thank you. Idadi za wachezaji ambao wameweza kutemwa na kuweza kuaga ndani ya kikosi cha Simba zimeweza kufika 9 katika ukurasa 23 ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mavazi tatizo kwa wanariadha wa kike, mavazi tatizo kwa wanariadha wa kike, huku Maniu kimenuka katika ukurasa 23 ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika mrithi wa Mayele Yanga huyu hapa, Gamondi aletewa fasta, Musonda atoa neno. Mrithi wa Mayele huyu hapa Gamondi aletewa fasta, huku Musonda akitoa neno katika ukurasa 23 ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi ya kirafiki hapo kesho, PSG kuweza kukipiga na Al Nassr majira saa 1 na majira saa 7 na dakika 20 za mchana ndiko ambako mchezo huu utaenda kuchezwa. Kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha Jefferson ambaye ni goalkeeper mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye ameweza kutambulishwa hapo jana kuja kuchukua mikoba ya Beno Kakolanya na kuweza kuchukua kwa muda nafasi ya Aishi Salmanula ambaye ameweza kuugua na uguza majeraha yake ya goti. Na habari hii inasema Simba Sport Club ya shusha kipa Mbrazili, Simba Sport Club ya shusha kipa Tol Mbrazili katika ukurasa 6 wa gazeti hili wala Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sio mwingine anaitwa Jefferson Lewis, ndiye goalkeeper ambaye ameweza kutambulishwa hapo jana kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wekundu wa Msimbazi Simba wapo huko nchini Uturuki, lakini pia goalkeeper huyo ameonekana hapo jana akiendelea kuweza kufanya mazoezi na wenzie huko nchini Uturuki. Habari nyingine katika gazeti hili inasema Gamondi atoa uchambuzi wa kikosi Yanga. Gamondi atoa uchambuzi wa kikosi cha Yanga Afrika. Ni baada ya Kaizer Chiefs kuweza Kumwonyesha mwanga uongozi wafunguka kuhusu Bangala. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti hili linasema Gamondi atoa uchambuzi wa kikosi cha Yanga ni baada ya Kaizer Chiefs kumwonyesha njia, huku uongozi wafunguka kuhusu Bangala katika kurasa 6 na kurasa 3 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ten Hag afurahia kuifunga Arsenal. Ten Hag afurahia kuweza kuifunga Arsenal katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kileka kando gazeti la Nipashe, sasa naliangazia gazeti la Machinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga. Kuna habari picha hapa ikimuonesha golikipa wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Jefferson Luiz ambaye ni kipa Mbrazili huyu ameweza kutambulishwa hapo jana kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasema kipa mpya wa Simba Sport Club Brazil Jefferson Luiz aanza mazoezi Uturuki. Kipa mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Brazil Jefferson Luiz aanza mazoezi nchini Uturuki. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika Yanga Sport Club ya mkabidhi Rais Mwinyi jezi Ikulu Zanzibar. Yanga Sport Club ya mkabidhi Rais Mwinyi jezi Ikulu Zanzibar. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari. Kuna habari picha hapa ikimuonesha goalkeeper wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kuna wachezaji wa kikosi cha Azam FC pamoja na habari kubwa hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Young Africa pamoja na Kaizer Chiefs wakiwa katika ikulu ya huko nchini Zanzibar. Na habari hii inasema Simba Sport Club yamtambulisha kipa mpya Mbrazili. Simba Sport Club yamtambulisha kipa mpya Mbrazili katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Azam FC yaichapa Monastir goli 2-1 mechi ya kirafiki Tunisia. Azam FC yaichapa Monastir goli 2-1 mechi ya kirafiki Tunisia, huku Kaizer Chiefs wamtembelea Rais Mwinyi Ikulu Zanzibar. Kaizer Chiefs wamtembelea Rais Mwinyi katika Ikulu Zanzibar. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Afrika Gamondi, na habari hii inasema Gamondi ataka muda zaidi, Gamondi ataka muda zaidi, huku kipa Brazili atua kutoka kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba rasmi aanza mazoezi, huku akiwavutia wengi kutokana na aina yake ya udakaji, lakini pia kimo ambacho ameweza kujaliwa nacho. Katika ukurasa 21 wa gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mgana saini mkataba wa miaka miwili ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Mgana asaini mkataba wa miaka miwili ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, huku Nay wa Mitego awapa neno wenzake. Nay wa Mitego awapa neno wenzake. Na Nape aipongeza Simba kuzindua jezi kilele cha mlima Kilimanjaro. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi na